Sasa naomba tusikilizane. Mheshimiwa Mwenyekiti, miguu yangu imechoka. Leo nimetembea kilomita karibu 16 kutoka Buhongo. Miguu yangu imechoka. Roho yangu ni nyeupe. Moyo wangu ni mweupe. Na moyo wangu ni mweupe kwa sababu Mwanza imeitikia. Wote tulio hapa leo, Mheshimiwa Mwenyekiti, tumechoka. Tumechoka kwa kutembea sana leo. Mioyo yetu ni myeupe. Tumechoka ndugu zangu. Tumechoka sana. Tumechoka kuonewa na CCM. Tumechoka kunyonywa kwenye pamba zetu tunaolima pamba. Tumechoka na maisha magumu yanayotokana na tozo za Samia. Tumechoka na kodi zinazotutia umaskini za Samia. Tumechoka na ushuru. Tumechoka na ada. Tumechoka na mateso ya Samia na CCM yake. Tumechoka na bei za bidhaa muhimu. Chakula hakiliki tena. Sukari haikamatiki. Nyama hatuli. Tumechoka na njaa. Tumechoka na mgao wa umeme wa CCM. Mheshimiwa Mwenyekiti, juzi nimeona tangazo la TANESCO la mwaka 75, mwaka 1975, karibu miaka 50 iliyopita, wanatoa taarifa ya mgao wa umeme. Miaka 50 baadaye bado tuna mgao wa umeme. Tumechoka. Tumechoka kunyang'anywa maeneo yetu ya biashara sisi wa machinga. Tumechoka kunyang'anywa maeneo yetu ya kilimo. Tumechoka kunyang'anywa makazi yetu. Tumechoka kunyang'anywa maeneo yetu ya ufugaji. Tumechoka kunyanyaswa tukiwa wavuvi tukiingia ziwani. Tumechoka kunyanyaswa tukiwa wafanyabiashara hapa mjini. Tumechoka kuibiwa pesa zetu za umma na rasilimali zetu za taifa zinazogawiwa kwa wageni. Madini yetu si yetu tena. Gesi asilia yetu sio yetu tena. Misitu sio yetu tena. Hifadhi za taifa sio zetu tena. Bandari sio zetu tena. Tuna nini sisi? Tumechoka. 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 Ndugu zangu, tumechoka kuibiwa chaguzi zetu. Tumechoka kuibiwa chaguzi zetu. Tumechoka kutawaliwa na watu tusiowachagua. Sasa nataka tuelewane hapa, manake nitatumia muda kidogo hapa. Iko hivi, leo hii hapa tuliposimama kwenye nchi yetu yote tunatawaliwa na viongozi wa vijiji, vitongoji na mitaa ambao hawajachaguliwa na mtu yeyote nchi nzima. Mnanifahamu? Ukienda bungeni, Mheshimiwa Mwenyekiti na waheshimiwa wananchi wa Mwanza, kwenye bunge letu, mimi nasoma sana.
Mimi ni mjuaji wa mambo haya. Sasa kwenye bunge letu, ndugu zangu, ukijumlisha matokeo ya ubunge ya kila jimbo la Tanzania hii, yapo yametajwa, yametangazwa kwenye gazeti la serikali, ukayalinganisha na matokeo yaliyotangazwa na tume kwenye ripoti yao ya uchaguzi, kuna kura feki zilizopewa wabunge wa CCM takriban milioni 3. Mnanifahamu? Waliopiga kura za ubunge watu takriban milioni 11. Taarifa ya tume inasema waliopiga kura ni watu milioni 14. Kura milioni 3 za wabunge ni za uongo. Na mnafahamu yule mwenda zake wao alisema, nyie wabunge nyie, kama isingekuwa mie nani angechaguliwa? Kuna kura za uongo milioni 3, na hizo unazipata kwa kulinganisha matokeo ya wabunge kila jimbo na ripoti ya tume yenyewe. Kura milioni 3 za uongo za wabunge wa CCM. Zanzibar yote kwa uchaguzi uliopita ilikuwa na wapiga kura 566,000, ina majimbo 50. Arusha, mji wa Arusha na wapiga kura 478,000, ni jimbo moja. Mnanielewa? Ukichanganya jimbo la Temeke Dar es Salaam, ukachanganya na jimbo la Kigamboni, wapiga kura wake ni karibu mara mbili ya wapiga kura wa Zanzibar nzima. Mgawanyo huo wa majimbo, narudia, kila mwaka, kila uchaguzi mkuu CCM wanapata kura 60, wabunge 60.
Kikazi kutokana na Chadema.
Mnanielewa? Tumechoka. Tunaibiwaje uchaguzi kwa namna nyingine?
Ya samaki ndani ya
Tunaibiwa uchaguzi kwa sababu ya utaratibu wa hovyo wa kuandikisha wapiga kura. Wapiga kura ambao wanaandikishwa na tume ni wachache kuliko wanaoachwa, kwa sababu utaratibu wetu wa kuandikisha wapiga kura unasema ni mara mbili kwa miaka 5. Na mnafahamu wote ni mashahidi, tume ikija itaandikisha watu kwa wiki 2 tu, kwa haraka haraka, mamilioni wanaachwa. Ukienda Zanzibar, utaratibu wa uandikishaji wa wapiga kura unasema usipothibitisha kwamba wewe ni mkazi kwa miaka 3 huandikishwi. Yaani Mzanzibari akija Dar es Salaam akakuta kuna zoezi la uandikishaji wa wapiga kura, anaandikishwa mara moja. Akienda kwao anaambiwa thibitisha kwamba wewe ni wa Vikokotoni kwa miaka 3.